Ya ligi kuu ambayo imeendelea jana, na moja ya mchezo ambao ulikuwa na mvuto aina yake ulihusisha goli nne. Goli nne ambazo zilipatikana kwa Young Africans, Coastal wakipata goli moja.
Na.
Na sasa kwenye zile goli nne, unajua mchezo kisha kuna mastori yanaendelea.
Hakika.
Ndio. Mimi katika pita pita zangu story inayonivuta shati ni Yaman Shasha Shashaman.
Shashaman.
Ni kama amezoeleka tayari mechi mbili tu kwamba watu wanamudu, wanaruka naye, wanamuweza.
Swali lako zuri, ni kama wanamudu, kama wanamuweza kwa mechi mbili tu.
Wameshamzoea mechi mbili tu.
Na
Moja katupia lakini.
moja katupia
Na moja aliyotupia alizulumiwa goli aliyotupia ile. Lakini hii
kwa mujibu wa maelezo ya CAG Heavyweight, anasema kwamba ilitakiwa awe na goli mbili, lakini goli moja alifanyaje?
CAG wa boli Ali.
Alidhulumiwa. Sasa kuna wengine wanafika mbali hapo hapo, niongeze kwako Msabaha. Kuna wengine wanafika mbali wanasema licha ya kwamba rekodi hizi kimpira, ukituliza akili kimpira ni rekodi nzuri tu, mechi mbili goli moja.
Goli moja.
Goli moja. Kabisa.
Unanielewa?
Ndio.
Kabisa.
Ni rekodi nzuri tu kimpira, si ndio?
Kabisa.
Kuna wengine wameanza kupata hofu, mashaka na wasiwasi, wanasema au Yanga wamepigwa nini? Unanielewa? Yanasemwa mengi.
Au maji ya jioni.
Unajua mimi hadi kamsikia Somba kabisa anaongea. Yaani unamsikia Somba. Yaani imagine Somba anazungumza, unamsikia Somba.
Nimesemaje?
Watu wanamuamini kabisa Somba. Ni mtu wa maana, mtu makini, watu wanamtegea sikio.
Nimesemaje?
Ndio.
Somba anakuambia. Somba huyu. Huyu hapa anakuambia Yanga hata washinde goli 6.
Anasema
Shasha asipofunga hata moja, hayo sita hayana thamani.
asipofunga.
Somba. Kataa hapa kwenye mic watu wakusikie kwamba wewe unakataa. Sasa mimi nimekuwa story kubwa sana.
Sasa
Unajua Brown, sio kama yana thamani.
Dula.
Yaani watu wanataka kumuona Shalulile akifunga, hata kama wengine wanafunga sio dhambi.
Wewe ni nyani? Watu wanataka?
Mashabiki wa Yanga baadhi yao. Baadhi yao, umeona, baadhi yao, yani furaha yao, yani mbali na ushindi, wanataka kumuona pia Shashaman akifunga.
Ndio. Naam.
Ndio maana Cristiano Ronaldo katika kombe la dunia, hata Messi akipiga goli 3, wao wanaambia Ronaldo funga moja tu, afu hayo mawili tuachie sisi. Tutayafunga sisi mashabiki. Au hujaona Dula?
Kabisa, nimeona.
Wanayanga wengi.
Yani Shashaman ni kama Ronaldo kwenye mpira wetu. Kwa maana kwamba hata watu wakifunga magoli mangapi huko, watu wanataka yeye afunge moja, afu hayo mengine mashabiki wa Yanga waachie wao.
Hapo kwenye kama Ronaldo tuweke pause, tutaparudia hapo. Tuangaze kiwango chake.
Yes.
Ni vile ambavyo watu wanaona kwamba kina in and out ama kimekaaje? Mbona watu wanatamani atumbukie lakini anashindwa kwenye mechi ambayo ilikuwa na goli nyingi, watu walitamani kuona jina lake pia.
Walitamani afunge.
Yes.
Yeah, of course nimeona. Unajua mimi namuona Peter Shalulile kama silaha ambayo bado wanashindwa kuitumia. Na hii nafikiri anaangushwa zaidi na wachezaji ambao wanamzunguka.
Yaani Yanga hawamtumii vizuri Peter Shalulile.
Wachezaji ambao wanacheza nao hawajui kumtumia Peter Shalulile 100%, na nitakupa na mifano.
Sawa.
Unajua kuna chances ambazo mimi nimeziona zingeweza kuwa chances nzuri za Peter Shalulile kuweza kufunga mabao na pengine angeweza hata kuondoka na hat-trick kwenye ule mchezo huo dhidi ya Coastal Union.
Upi? Wow, okay, yes.
Yes, lakini kwa bahati mbaya wameshindwa kujua strength zake na kushindwa kucheza naye kulingana na uwezo wake ulivyo. Dakika ya 35 hivi ya mchezo ilitokea nafasi kwenye transition ambapo Maxi Mpia Nzengeli alicheza na Albert Kangwanda kwenye transition yake, nyakati ambazo timu ilipora mpira ghafla alafu ikawa inashambulia immediately. Maxi aliweza kupiga mpira kwa Albert Kangwanda ambaye Albert Kangwanda alikuwa na uwezo wa kufanya kilicho bora zaidi ya ambacho alienda kukifanya kwenye maamuzi ya mwisho, kwa sababu ukishapokea mpira kama ule kuna gap kidogo kati ya goalkeeper pamoja na defender wako wa mwisho. Manake mara nyingi sana Peter Shalulile atakuwa anashambulia posti ya pili.
Ndio.
Toka akiwa Mamelodi Sundowns ndio amekuwa tabia yake. Lakini yule Albert Kangwanda akachagua kusogea zaidi, na of course kadri anavyozidi kusogea zaidi manake anazidi kuwavuta mabeki zaidi kuingia kwenye eneo la box na kupunguza hata ile nafasi iliyopo baina ya mabeki pamoja na goalkeeper. Akapiga cross ya chini chini ambayo Chuma Ramadhani mgeni akafanikiwa kuicheza na akawa ameua shambulizi kirahisi. Angeweza kufanya kitu kilicho bora zaidi ya vile, kwa sababu miongoni mwa mabao ambayo Peter Shalulile amekuwa akiyafunga akiwa South Africa ni pamoja na nyakati kama zile. Kuna mchezo nakumbuka ulikuwa ni wa Novemba 11 mwaka 2021 ambapo Sundowns walikuwa ugenini dhidi ya Marumo Gallants.
Peter Shalulile aliweza kufunga bao katika mazingira kama yale. Mazingira kama yale yalitokea by the way, lakini this time around mchezaji ambaye alimuasistia, bahati nzuri wa Tanzania wanamjua, alikuwa ni Neo Maema. Mazingira yale yale. Amereceive mpira kwenye half space kama ambavyo amereceive Kangwanda, akaingia kwenye penalty box before lile gap halijapatikana. Neo Maema anatambua kabisa kwamba hapa Shalulile anahitaji huduma ya mapema tu, anamtanguliza. Kwa hiyo aka send cross ya chini chini ya mapema, kwa sababu gap baina ya mabeki wa mwisho na goalkeeper lilikuwa kubwa. Goalkeeper asingeweza kucheza ile cross na Shalulile hakudisappoint, akaandika bao. Lakini kulikuwa kuna chance nyingine ambayo niliiona dakika za mwishoni mwishoni kidogo za kipindi cha kwanza, dakika kama 46, Mudathiri Yahya yule alichagua kupiga shoot. Shoot of course ilikuwa on target na nzuri, lakini alikuweza kuzalisha bao kwa sababu Chuma Mgeni pia alifanikiwa kusave. Sasa kwa upande wangu nafasi kama ile naona ni wasteful unapokuwa na mshambuliaji kama Peter Shalulile. Yaani umemdisappoint pakubwa, kwa sababu tayari ukishakuwa na mpira ile safu ya ulinzi ya Coastal Union au obvious itakuwa inaangalia namna gani ya kuweza kukukabili, na ile attention yao kwako basi inaweza ikawa opportunity kwa Peter Shalulile, na Shalulile ni mshambuliaji hatari, anafahamu vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa option nzuri Mudathiri kumwangalia Shalulile ili aweze kufunga, na ingeweza kuwa bao kuliko alivyochagua kupiga na goalkeeper akasave. Sasa nafasi kama ile imeshawahi kutokea, kwa sababu sizungumzi hivi hivi, naona aina ya mabao ambayo amekuwa akifunga katika mchezo wa Novemba 24 mwaka 2021 dhidi ya SuperSport United. Mazingira kama yale yale yalitokea katika scenario ile ile. SuperSport walikuwa kwenye defensive block yao. Neo Maema this time ndo alikuwa na mpira mara ya pili, kwa sababu alimuasistia mara 4 katika msimu huo. Akuchagua kupiga. Akawa amehold mpira kwa sekunde kadhaa mpaka Peter Shalulile alipokuwa kwenye position nzuri, ambako alifanya mikimbio baina ya mabeki na kuweza kumpa pasi ambayo hakuweza kudisappoint, akafunga bao. Mazingira yale yale, lakini kwa Yanga imekuwa tofauti. Mudathiri amechagua kupiga na kumnyima hiyo opportunity ya kuweza kufunga. Lakini nikaona kuna nafasi pia ilitokea dakika ya 49. Umeelewa? This time alikuwa ni Zakwan. Zakwan alireceive mpira akiwa na space kubwa mbele yake, ambayo ingeweza kumfanya aweze kufanya maamuzi yaliyo bora zaidi. Lakini akafanya jambo ambalo pengine halikuweza kuifaidisha timu, kwa sababu alijaribu kusogea na mpira kwenye eneo la hatari. Sasa alisogea kwenye mpira kwenye eneo la hatari, that's perfect. Lakini nini amekifanya? Amefika mpaka kwenye engo ambayo imempunguzia machaguzi. Hakuwa na uwezo wowote wa kuweza kutafuta wachezaji wenzie kwa cutback, wala hakuwa uwezo wa kupitisha cross mbele ya baina ya goalkeeper pamoja na safu ya ulinzi. Mwisho wa siku akalazimika kushoot kwenye engo ambayo isingeweza kumfanya aweze kufunga bao. Chuma Ramadhani Mgeni kama kawaida akasave. Sasa mazingira kama yale yametokea katika mchezo dhidi ya Marumo ambao of course Mamelodi walishinda mabao 4-0, na utolea mfano kwa mara nyingine. Themba Zwane kwenye mazingira yale yale. Themba Zwane ndio mchezaji ambaye amemwasistia mara nyingi zaidi Peter Shalulile kwenye maisha yake, mara 22. Alijua kwamba Peter Shalulile anahitaji huduma ya haraka. Sio lazima uingie kwenye box, sio lazima ujaribu kumsogelea sana ndo umpe pass. Wewe fikisha mpira mapema. Sio, unanielewa vizuri? Wachezaji wa Yanga wakija kugundua hii mbinu, Peter Shalulile anaweza akafunga magoli hata 30 kwa msimu huu peke yake. Lakini alivyochagua kwenda kwenye engo ile akampotezea hiyo nafasi. Lakini alikuwa na uwezo wa kupiga pasi kwenye posti ya pili kama ambavyo Peter Shalulile amekuwa akipenda kufanya mikimbio yake huko. Angemsendia mapema Peter Shalulile maeneo kama yale hakuachi salama. Na of course Themba Zwane ndo aina assist zake nyingi ambazo amekuwa akimpa huyu Peter Shalulile. Lakini kama Zakwani ataendelea kufanya vile na atakuwa anakimbia zaidi kwenye tight angle na kujaribu kutafuta cutbacks, inaweza ikamfanya Peter Shalulile akaonekana hana mchango mkubwa kwenye kufunga mabao na pengine anaweza akaonekana sio mchezaji wa kawaida. Sasa haya mazingira ya mchezo ndio ambayo yalimfanya Peter Shalulile kufunga mabao 23 na kuweka hiyo rekodi ambayo haikuwekwa toka mwaka 2005 ambako ndio ilikuwa inashikiliwa na Mfoto Mfoto. Sasa wanapaswa kuangalia namna gani wanabidi wamtumie huyu Peter Shalulile. Lakini kwa kusema ni mchezaji wa kawaida, hapana, sio kweli, kwa sababu hata hivyo hafungi, lakini kimbinu bado amekuwa na mchango mkubwa. Kwa sababu Young Africans maeneo, kitu ambacho wanakifanya ni kuitanua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Maanake obvious circulation yao itakuwa inaenda maeneo ya pembeni, na viungo wao wawili Mudathir pamoja na Maxi Mpia Nzengeli wamekuwa wakisogea kwenye maeneo ya pembeni sometimes kuweza ku combine kwenye kufanya ile wide combination. Kwa hiyo jambo la kwanza unahitaji mshambuliaji ambaye ataweza kuoccupy ma defenders kwenye eneo la katikati ili ma defender wasitoke kwenda kufuata ile progression kuipunguza. Sasa wanavyo occupy manake fullback Anakuwa anatengwa zaidi na masenta back wake, inazalishwa space ambayo ndo wanaweza wakaingia wakina Albert Kangwanda na wakina Mudathir kwenye hayo maeneo na kuweza kufunga. Nafikiri scenario hiyo imetokea katika hayo mabao mawili ambayo amefunga Mudathir pamoja na Albert Kangwanda. Yote imetoka kwa mafullback kwenda kwa viungo washambuliaji na kuweza kufunga bao.